Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuendelea kuyafahamu yale ambayo yanashika kasi. Nikwambie, mkuu wa wanajeshi wa Ukraine na viongozi wengine mbalimbali wa kijeshi wanakiri hali ya wasiwasi ya mstari wa mbele kwa wanajeshi wa Ukraine, huku kukiwa na ripoti za kupotea kwa Ugledar katika mkoa wa Donbas. Mkuu wa wafanyakazi wa Ukraine alisema kwenye chaneli yake ya Telegram, hali katika mstari wa mbele bado ni ya wasiwasi ikilinganishwa na siku zilizopita. Mfanyakazi wa Ukraine hawakutaja Ugledar katika ripoti yake, ingawa jeshi la Ukraine lilikuwa limeripoti katika vita vya kila siku kuhusu vita katika jiji hilo hivi karibuni. Ripoti hiyo ilitaja jamii nyingine kwenye eneo la mstari wa mbele wa Vremevka ambayo ni makazi ya Bogoyavlenka iliyoko kilomita kadhaa kaskazini mwa Ugledar. Duru za ulinzi za Urusi zilisema mnamo Oktoba 1 kwamba wanajeshi wa Ukraine wameondoka kwenye maeneo yao katikati mwa Ugledar kwa kuwa hawakuweza kushikilia ulinzi katika mji huo. Jioni ya Oktoba 1, mbunge wa Ukraine Alexei Goncharenko alithibitisha kwamba jeshi la Ukraine limepoteza Ugledar na kutia au kuita hii ni aibu. Ugledar ipo karibu kilomita 60 hadi 70 kusini magharibi mwa Donetsk. Jiji hilo ni kitovu muhimu cha vifaa katika Jamhuri ya Watu Donetsk ambacho kilibaki chini ya udhibiti wa Kiev hadi sasa. Kwa ukombozi wa Ugledar, vikosi vya Urusi vitasukuma jeshi la Ukraine mbali na mji mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk na kupunguza idadi ya mashambulizi ya Kiev ya Yelenovka na viunga vya Volnovka. Kwa kuongezea, hii itaongeza shinikizo kwa kikundi cha wapiganaji cha Kurakhovo cha Kiev na sehemu za vifaa zinazoelekea mji wa Zaporizhzhia, na itawezesha zaidi wanajeshi wa Urusi kusonga mbele na mashambulizi yao kuelekea upande huo. Vile vile, waziri mpya wa mambo ya nje wa nchi hiyo Takeshi Iwaya ametangaza kuwa Japani inatazamiwa kuendeleza mkondo wa kuweka shinikizo la vikwazo kwa Urusi na kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Anasema, tutaendelea kukuza uungwaji mkono kwa Ukraine na vikwazo dhidi ya Urusi, alisema, kimsingi akirudia msimamo wa utawala uliopita wa Fumio Kishida ambaye nafasi yake ilichukuliwa kama waziri mkuu Oktoba 1 na Shigeru Ishiba. Iwaya pia alibainisha kuwa usalama barani Ulaya na eneo la Indo-Pacific hauwezi kutenganishwa na jaribio lolote la kubadilisha hali iliyopo kwa nguvu popote pale halikubaliki. Alikiri mashtaka ya hapo awali dhidi ya Urusi ambayo yalikataliwa mara kwa mara na Moscow. Baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, serikali ya Kishida ilianzisha vifurushi kadhaa vya vikwazo dhidi ya Urusi. Kulingana na balozi wa Urusi nchini Japan Nikolai Nozdrev, Tokyo imeenda kwa kuvunja kabisa uhusiano na mmoja wa majirani zake. Vile vile vikosi vya jeshi la Urusi vimelikamata gari la mapigano la Bradley karibu na Ugledar, vikosi vya usalama vimesema. Vikosi vya usalama viliongeza kuwa katika miezi ya hivi karibuni vifaa vilivyotengenezwa na Magharibi ni haba kwenye sehemu hiyo ya mstari wa ushiriki. Vile vile Ukraine imesema imeanzisha uchunguzi wa kile ilichosema ni kuuawa kwa wanajeshi wake 16 wafungwa wa kivita kwa kupigwa risasi na vikosi vya Urusi. Wanajeshi hao walikuwa wamejisalimisha katika uwanja wa vita mashariki mwa Ukraine. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Andriy Kostin amesema hili ni tukio kubwa kuripotiwa la mauaji ya wanajeshi wa Ukraine katika uwanja wa vita na ni ishara nyingine kwamba mauaji na mateso ya wafungwa wa vita si matukio ya nadra. Kostin amedai hiyo ni sera ya makusudi ya jeshi la Urusi na utawala wake wa kisiasa. Urusi haikutoa kauli yoyote mara moja kujibu madai hayo. Utawala Kremlin unakanusha kufanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.